Songo nao. Walete Waarabu, walete kwenye sinia, walete Benjamin Mkapa. Twende Lupaso. Ah, raha hizi unazitoa wapi kama sio Jangwani? Nimecheza, nimefurahi, nimeenjoy. Furaha ya mwisho inakuja kupatikana saa 1 hapa. Kuanzia saa 1 ndo furaha ya mwisho inaanza kupatikana.
Kama vibe ni kubwa sana ndugu yangu.
Vibe kubwa, hatuwezi kuwa na vibe dogo. Siku zote wananchi jambo letu linakuwa kubwa, na kama unavyoona watu mapema tu. Na tuhakikishie alama tatu zinabaki nyumbani. Apige kuanzia goli 3 au 4 kwenda juu. Madunduka jana si wamesuluhu. Sasa wamecheza pira mbende mbende, wamepata sare. Hawatoboi. Nakwambia kwa jinsi hivyo naelewa. Tuachane nao, tudili mechi yetu. Mwarabu leo C.R.B Belouizdad anakufa kwa njia yeyote. Kwa njia yeyote.
Kama confidence iko juu sana hivi FUMAU.
Kawaida yetu kwa gonga Waarabu Benjamin Mkapa. Yaani Mwarabu ambaye amesalimika Al Ahly ndo kapata sare. Alikuja hapa na yule nani, kuna mmoja alitufunga yule. Wale wawili ndo wamesalimika. Lakini kila anayekuja kichapo. Huyu Belouizdad ana kisasi na sisi na tutakilipa kisasi. Tuna usongo nao. Tuna usongo nao. Walete! Tuna usongo nao. Tuna usongo nao. Tuna usongo nao. Tuna ugwadu nao.
Waarabu nawataka.
Waarabu leo wataongea Kiswahili baada ya Kiarabu. Niamini mimi, Kiswahili leo wataongea. Yanga ajua sana. Yanga ajua sana. Hapo pira ilishapigika.
Pia bado.
Inaguswa pale, inaguswa. Huyo Pacome kachafukwa. Ajala tangu jana.
Pacome.
Ajala tangu jana yupo mazoezini.
Kwa nini?
Hajaongea na mtu yoyote.
Kisa
Si siku yake. Ameongeleshwa na kocha hataki. Wachezaji wenzie hataki, viongozi hataki kabisa.
sababu ya siku yake.
Kwa sababu ya siku yake.
Huyu Pacome ni nini hasa?
Pacome kasusa, yani kajifungia ndani kwenye chumba cha mazoezi. Ananyanyua, anapasha. Kocha anamwambia basi leo upo kwenye mfumo wangu, nitakuanzisha kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo hataki kuongea.
Anataka tu kuja uwanjani.
Anataka uwanjani afanye jambo lake atulie.
Waarabu wanawatamani.
Huyu anataka aliye na Waarabu. Waarabu wenyewe wanaambiwa kuwa na hofu. Wanagomea, anaanza wewe. Hao ndio mwalimu toka kwanza wewe leo. Pacome huyo. Leo sishangae Pacome kuondoka na watu 8. Yaani hizo chenga katoka na wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Usishangae. Ninapokuambia Pacome kajifungia chumba cha mazoezi nielewe. Vitu kama hivyo.
Wanasema ile breach ambayo wachezaji wameweka, watu hawatojua nani Pacome, nani Azizi, nani Yao, nani Okra.
Ndio Waarabu watachanganyikiwa. Wataenda kumkaba kwa Siatola kumbe fullback. Wanamwacha Pacome. Wanaenda kumkaba Aziz Ki kumbe Pacome mwingine. Wanaenda kumkaba Diarra kumbe Pacome mwingine. Ndio tulichowachanganya hicho.
Kwamba mwalimu akisema hivi basi
Wote wanazo. Sasa tumkabe yupi? Kwanza Pacome yupi hapa Pacome?
nia yenu ilikuwa ni hiyo.
Nia yetu hiyo tu. Na alama 3 tunazibakisha. Lengo letu tuzibakishe alama 3 tumalize mchezo. Alama 3 na magoli mengi. Na nikuhakikishie baadaye nitafanya tena interview na Ayoma baada ya game kuisha. Goli 3 kwenda juu zipo.
Leo hii.
Leo hii goli 3 kwenda juu zipo. Na tusiposhinda una 10,000 yako.
Hii imeenda.
Itunze. Tusiposhinda kuanzia goli 3, FUMAU nipe 10,000 yangu, nakupa mbana, nafanya interview na kukabidhi mbele za watu naondoka.
Shukrani.
Amina.